Kuna mtu ambaye nasema hivi, kama Mungu anatakiwa kushughulika na watu, aanze na huyo Awazi Juma, mkuu wa operation, ambaye amekuja kumsukuma Lissu mwilini. Nasema hivi, kama na watoto ni mapolisi, na wenyewe laana iwakute. Kama na wajukuu laana iwakute. Kwa sababu RPC tulikuwa tunaongea naye kama binadamu ambaye amezaliwa na wanawake. Lakini huyo baba, huyo wa operation, sijui mkuu wa operation, sijui kwa alikuwa anakuja kufanya operation gani. Sijui ya kukanyaga matumbo yetu, sijui ya kututia virema, sijui ya kumuua Sugu. Na hisi ndo alitumwa na Tulia aje amuue Sugu ili jimbo aje alichukue kirahisi. Labda ndo ilikuwa lengo lake. Maana baada ya mazungumzo na wale kuwachukua wale wawili, yule baba alikuja kama mbogo. Lissu yuko wapi? Lissu yuko wapi? Kama anataka kumuua, anaanza kumsukuma makamu mwenyekiti. Huyo mkuu wa operation, kama Mungu anawapitia wahalifu, naye ni mhalifu namba 1. Kama kuna majambazi, huyo ni jambazi, ni muuaji. Amenishika mimi sweta usawa wa ziwa, anavuta nguo za sisi wanawake. Huyo baba hakuzaliwa na mama. Kama angezaliwa na mama, mimi naonaga Wazanzibari kama ni wana hofu ya Mungu. Huyo ana hofu ya shetani, anamuhofu shetani tu kwamba amuone anavyowashughulikia wanadamu. Kwani hayo mafunzo ulienda kujifunza kwa ajili ya kutushughulikia Chadema? Ulitumwa kazi maalum, tunajua, kwa sababu wewe sio mfanyakazi wa hapa Mbeya. Wewe sio RPC wa Mbeya. Ulikuja kwa ajili ya kuua watu Mbeya. Lakini kwa sababu ulitukuta hatuna vita na wewe, hatukuwa kivita, tulikuwa kikazi. Hatukuweza kufanya vile unavyofanya. Vinginevyo tungekuwa tumekubali mashambuliano na anavyotaka. Alitaka kupunguza watu. Maana askari tu waliotanda fence sijawahi kuwaona tangia naona askari wa hapa. Lakini nimwambie kwamba hii Chadema na sisi wa Tanzania tumechoka na haya manyanyaso. Ipo siku tutatafutana, tukae sebuleni tuongee. Ipo siku utatutafuta bro, hata kama we ni bosi, ni nani, ubosi wako uliuzalilisha hapa, kujifanya mbogo, kujifanya mwamba, si ukadili na majambazi. Mbona simu wakiwapigia za kusema kuna magendo yanapita huku, mnaenda kistaarabu, mnaenda kiupole na sauti zenu hatuzioni. Kwenye kuja kukamata Chadema tu ndo mnakuja kama mbogo. Unakuja unawavutavuta wanaume wenzio, watawala wenzio. Kipigo mlichompiga Sugu, mimi kama ningekuwa Mungu siku hiyo hiyo mngepata adhabu yenu. Kipigo mlichompiga John Mnyika, kama ningekuwa Mungu siku hiyo mngepata adhabu yenu. Kwa sababu tumeongea kama binadamu, mmekuja mleta maneno yenu, tumewasikiliza, lakini sababu ya nyie kwanza kutuarati na kutukamata na kutupigapiga na kutupeleka polisi, alafu umekuja rock hapo unatuuliza, ehe, mmekuja hapa mna shida gani? Si nani? Tukamwambia wewe si ndio ulikuwa unatukamata usiku. Ha, mliniangalia vizuri? Ndio mimi. Basi muendelee kunyea ndoo. Na wewe kanyee ndoo kama ni nzuri. Ukanyee ndoo na wewe kama ni nzuri bro. Tulikuangalia wewe baba ni mweupe lakini roho yako ni nyeusi kama mkaa. Wewe Mungu akusaidie. Ukatubu kitu ulichotufanyia Watanzania, ukatubu kitu ulichotufanyia watu wa Mbeya, ukatubu ulichotufanyia wanawake na kutunyanyasa, kutuvutavuta nguo, kutuchania mablausi. Ukatubu. Na saa yangu uniletee, unilipe wewe, saa yangu unayo wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuja na wale askari. Na wewe ndio uliamrisha askari wa kiume waanze kutusechi wanawake. Ni utaratibu gani? Sisi wanawake tukaanze kukaguliwa na wanaume, wakati wanawake mnao wengi sana. Au maOP mwaweka wa nini? Mimi nasema saa yangu unilipe wewe na jeshi lako la polisi. Na hivyo jana mlisema kesho niende nikamtambue askari, natamani hata nisiende kumtambua. Nyie mniletee nyumbani kwangu saa, kwa sababu maaskari ni wezi, kwa sababu mliwatuma kwamba mkishindwa kuwapiga mkawaibie wale wanachama. Mmeiba simu zetu, mmeiba saa, mikufu, mpaka pete za vidoleni. Mmeharibu ndoa za watu kwa ajili ya Chadema tu, kwamba mnadili na Chadema. Mimi niseme mkuu wa kituo cha polisi Central Manyasi, na wewe sijui Kusaga, sijui Juma, sijui nani, sitaki hata kutaja jina lako vizuri. Kwa kweli mwende mkaombe toba. Wewe mkuu wa kituo ulichompigia Sugu, ipo siku tunatamani uje useme unamdai, una vita naye, kakuchukulia mkeo au amempa mimba mwanao. Lakini kama ni mahusiano ya Chadema na CCM ulioamua kuingilia, unampiga mbele yetu, tunashuhudia. Sugu yuko hapa, mimi niko hapa na kuona unampiga na lifimbo limekatika, ukaanza kumpiga na makofi kama mtoto wako.
Endelea. Ipo siku nchi yetu tunakuwa kama wakimbizi. Tulia Ackson anasema uwanja ule ule ambao sisi kama chama, hii ni taasisi, ni chama kikubwa kabisa. Tumeenda polisi, tumepeleka barua yetu, tumeruhusiwa ya kutoa taarifa. Sisi hatuna vibali sasa hivi. Tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba tutakuwa na mkutano sehemu gani au kongamano letu tutalifanyia wapi. Wamepokea barua kwa dispatch, wameruhusu. Katibu wa wilaya Mbeya mjini ameenda, amefanya kila process, lakini ule uwanja ambao tulikuwa tunatakiwa tukafanyia tarehe 12 na tulikuwa tumeshapewa kibali na wale walimu wa shule walikuwa wana taarifa na sisi, tarehe 12 hiyo hiyo Tulia amesema anaenda kufanyia michezo, na walimu bila kuwa na aibu wanavyotumika na wenyewe wakapiga simu tarehe 11 hiyo hiyo, uwanja ambao mlitakiwa kutumia kesho utakuwa na kazi. Ina maana kutoka tarehe 4 tulivyotoa taarifa walikuwa hawajui kama Tulia ataenda kufanya kazi pale. Na Tulia kwa nini akaweke michezo kwenye uwanja ambao unajua CHADEMA wanaenda kufanyia kongamano? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni spika wa bunge? Kwa sababu yeye ni mbunge wa Mbeya? Kwa na uwezo tu wa kumnyanyasa kila Mtanzania, kwa sababu yeye atatumia hizo bunduki, atatumia sijui dola, atatumia pesa za serikali ambazo ni kodi zetu, ni tozo wanazotudai kila sehemu, nyumba tunalipia, visima tumechimba wenyewe tunalipia. Ndio kwa sababu ya hizo vitu ndio Tulia anataka kutunyanyasa. Anataka kutumia ubabe. Hapana, Tulia unakokwenda sio kwenyewe. Mbeya ni ya kwetu sote na sisi ni Wanyakyusa wenzio. Mimi nakwambia Tulia ni mtu wa ajabu, huna akili. Unawazuru watu wa nyumbani kwako. Watu wanasema nyumbani kwanza. Kwa nini hamjaenda kuzuru Zanzibar? Kwa nini hamjawazuru ACT? Kwa nini hamjawazuru CCM? Kwa nini CHADEMA tu ndo tuzurike? Ni kwamba sisi sasa taasisi yetu imekuwa ni kubwa. Nimeamini CHADEMA ni chama kikubwa. Viongozi wangu walionyanyasika na kuteseka wajipe moyo, waendelee kutusimamia, waendelee kupanga kazi, na sisi tuko tayari kutumikia, na sisi tuko tayari kufanya kazi kama Watanzania. Lakini itoshe kusema pesa zetu za serikali mnazozitumia vibaya zinatuma sana, kwa sababu maisha ya huko nje, kwa sababu wenyewe wako kwenye magari ya vioozi, watoto wao wanakula vizuri, wanavaa vizuri, waendelee kufanya hayo mambo. Unambeba mtu ambaye ana tiketi yake ya ndege amejigharamia ya kwenda na kurudi, unambeba kwenye makruza, unamnyanyasa, umempiga. Leo umembeba Tundu Lissu kumtoa hapa, wakampeleka Vwawa. Kama kuna kitu walikuwa wanataka kumfanya, Bwana Yesu yupo. Kama waliweza kumpiga risasi 16 mpaka leo anatembea, wanafikiri kwa hivi vipigo vyao vya kututishia na vishoti vya umeme ndo Tundu Lissu tena atateteleka. Wamembeba wanampeleka Vwawa, wanambeba Mnyika wanampeleka Makambako, wanampeleka Sugu, wanambeba Sugu ni hapa Mbeya, wanampeleka Iringa. Mwisho wa siku wamembeba kwenda kumtelekeza gesti, unamtelekeza afu mtu anaumwa, umempiga. Na askari Manyasi, mkuu wa kituo cha Mbeya Central, umempiga Sugu nikiwa na kuona na macho yangu bro. Haya maisha, ipo siku mwisho wa ubaya ni aibu. Ulimpiga kwa dharau kama ni mtoto wako. Kama una visa naye, bora ukamwita Sugu ukakaa naye. Umempiga mbele ya wananchi wake. Tena umempiga kiukatili kabisa kama unampiga ni mwizi. Alafu umempiga bila kosa lolote. Tulikuwa na vibali, tulikuwa na yani taarifa kila mahali zilienea. Kwa nini tunyanyasike na kwa nini tuteseke? Leo unamchukua Mbowe kwa makruzo yako, ana tiketi yake ya ndege, unaenda mpaka Dar es Salaam. Hizo pesa simuwape watu mahospitalini. Leo kwenye mahospitali, kama una ndugu yako unatoka mfano wilaya ya Kyela kuja rufaa, unamleta aliyepata ajali au amevunjika mguu, lazima ulipe 150,000 mafuta ya cruiser. Samia hayo hayaoni. Unatoka Mbozi unamleta mtu rufaa, lazima mwenye ndugu ndio ulipie mafuta ya gari. Gari za serikali tuzinyweshe mafuta sisi, lakini leo mnatumia mafuta yetu vibaya. Mnaobeba watu ambao walikuja kwenye shughuli zao za kichama, wako kikazi, unawasafirisha kwa lazima kuwarudisha makwao. Wewe ni nani? Hizo hela zetu mnazitumia kwa sababu gani? Wameleta magari hapa, walileta magari kwenye hii ofisi. Kama kuna vita vya Irani na Iraq, sisi sio Wasomali, sio wakimbizi. Sisi ni wenye nchi hii, hatukimbii kwenye nchi yetu. Kwa nini tunanyanyaswa? Lakini tunakuja kubebwa na watoto wa kiume. Askari wa kiume lini alimbeba mwanamke akampeleka nani polisi? Kwa nini wasichukue mawipi wa kutosha waje watukague, waje watuvue saa, watuvue mikufu? Tunakuja kushikwa maziwa sisi na watoto wa kiume kweli? Samia yupo anaona. Tulia ndo mama Tuba. Tulia na Samia walikuwa lango moja, wamempigiana simu, na ndio maana uwanja ambao tulipanga kufanyia sisi tarehe 12, Tulia naye akasema ana kazi nao.
Kwa sababu yeye ni mbunge, ni spika wa bunge, ana bunduki, ana mitutu ya bunduki, ana mabomu. Yaani jamani, tumepigwa shoti za umeme. Angalia hizi ngozi. Wanatupiga shoti za umeme bila sababu. Ngozi zimeumuka hizi. Anakuja anakupiga shoti ya umeme, toa simu. Simu ya kwangu mwenyewe unataka kuichukua kwa lazima. Sasa jamani, hao askari mnaturekodi, tunawarekodi nini? Tumeshika simu, mmetukamata, tumelazwa migongo, mlalia mgongo. Mwanaume anakuja anakulalia juu kwa sababu anaogopa kupigwa shoti ya umeme, anajiokoa. Hakufahamu umfahamu, anakuja anakulalia juu yako. Na wewe unaweza kulala, unapeleka kichwa juu ya mwili wa mwanaume, haijalishi umemlalia sehemu gani.